Ambapo kulikuwa na zoezi la Soup Day, lakini tumekutana na ndugu yetu Kivale, shabiki na wanachama klabu ya Simba. Simba anafurahisha, lakini ukiwatizama kinachoendelea kwenye klabu yao kinatosha kuwa sizoni ya kurushwa kwenye Othman Bey. Kivale, uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Niko vizuri. Yeah.
Umejifunza nini leo?
Nimejifunza hamasa la Yanga ni kubwa. Nimejifunza Yanga hawana dogo. Nimejifunza Yanga wako fair. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Yanga.
Lakini pia tano umejifunza kufunga.
Yeah, nimejifunza tukienda kucheza na timu nyingine tuweke heshima mechi yote tunacheza nao. Tulishindwa kuwekea heshima Yanga lakini wakatuadhibu goli 5. Wiki nzima at least leo ndo wakaniita ninywe supu, at least moyo utulie.
Sawa. Kivale, kinachoendelea kwenye klabu yenu, nyinyi kama mashabiki tunaona kila mmoja anazungumza lake, lakini uongozi umekaa kimya. Kwako hichi kinachoendelea kinakupa tafsira gani?
Kinanipa taswira mbaya kwa sababu tunavyozidi kuongea tunazidi kutengeneza na watu wengine waongee. Unajua neno moja linaenda kuzalisha maneno mengine 100. Kwa hiyo uongozi wenyewe ungetumia busara pia. Unajua mpaka sasa hivi uongozi haujatumia busara. Uongozi ungetumia busara kuzungumza na mashabiki. Umeona? Waite conference wazungumze na mashabiki wawatulize. Sasa kama viongozi wenyewe bado wamekaa kimya, ina maana wanathibitisha kama uongozi wao ni mbovu. Kama viongozi hawajazungumza chochote, inamaanisha kwamba hawana cha kuongea mbele ya mashabiki wao. Je, hawataki mashabiki au hawataki mashabiki wa Simba tukaenda uwanjani au nini ambacho hawahitaji mpaka kipindi hicho hawajaongea chochote? Kwa sababu hamna kipindi kigumu kama kipindi hicho wanachopitia mashabiki. Wao wanaweza wakasema wanapitia kipindi kigumu, lakini sasa na mashabiki. Shabiki ni wa kwanza kuumia kuliko mtu yoyote anayeshabikia mpira. Kwa hiyo sisi tunaumia. Na ndio maana kuna maneno huwa tunaongea, tunahitaji na wao wazungumze watu please, au tunahitaji kusikia wameweka kikao na wachezaji, wamewapa maneno mazuri ya kuwapa faraja. Unajua kulipita rumors kwamba mashabiki wameuza mechi. Mimi ile kwanza nakanusha Wachezaji tu mashabiki.
Wachezaji soma.
Wachezaji wameuza mechi. Mimi nakanusha kwanza hii. Haiwezekani ikatokea vile. Wachezaji wanapambana, wanajitoa. Ni timu yetu tu kwa kipindi hiki, na ndio maana tangu mwanzo tulikuwa tunaongea timu ipo chini. Timu tunacheza slow. Timu hatuchezi kwa kujituma. Yaani hatuna utimu kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana yanatokea mambo mengi kama haya.
Unamtaka Mangungu ama unamtaka Salim Abdallah Try Again waondoke au wabaki?
Mimi ninachoona waendelee kubaki kwa kipindi hichi, tunaendelea kuwatathmini. Tutakapoona kwamba hawa hawatufai tutaenda kibusara, sio kwa sasa hivi tunavyotupa maneno atoke atoke. Hii haifai kwanza. Labda niwaambie mashabiki wenzangu, haifai kufanya vitu tunavyofanya, sio atoke mama mabango sio nini. Hamna kiongozi wa hali ya juu anatolewa kwa staili hiyo. Twendeni kwa busara, tuwape maneno mazuri viongozi wetu bwana, hapa mnakosea, mnatukosea sisi mashabiki ndio tunaumia. Kama unaona nafasi hii huiwezi, achia ngazi. Yeye atasema sawa au atajirekebisha ili kwenda sawa na wana Simba wanavyohitaji, ili kwenda sawa na taasisi. Unajua Simba ni taasisi. Kwa hiyo kama umekuja umeikuta, ondoka uiache kwa busara ili timu izidi kuendelea na kufanya vizuri. Sisi tunaipenda Simba. Kwenye mapungufu huwa mashabiki wa kwanza kabisa kuona kila aina ya upungufu, na ndio maana tunaona hivi.
Neno lako kwa mashabiki ambao kila siku wanaita press kuzungumza, una nini la kuwaambia?
Labda niwaambie, alafu kuzungumza sio kila mtu anazungumza tu. Kuzungumza huwezi kuita press ukawa unazungumza. Cha kwanza kabisa amekosea. Na alipokosea kwanza kuzungumza, unajua ukizungumza sana mwisho wake unakosea. Alikosea kwenda kusema wachezaji kwamba wachezaji wetu wanatukosea, wachezaji hawatukosei. Wewe unajua wachezaji wanapitia maswaibu gani? Au unafikiri wachezaji wanaweza kuongea kwa kila mtu? Alichokiongea ndugu yangu ni brother yangu na mheshimu, ila amekosea. Asije akarudia tena kuongea hivyo kwamba wachezaji wanatukosea sisi, wachezaji sisi hawatukosei. Ila wachezaji wanacheza wanajituma, ila hawajapata motisha ya kusababisha wacheze kwa spidi. Hawajapata kocha wa kuwatengeneza vizuri wacheze kwa spidi. Hawajapata mtu wa kuwapa motivation. Wachezaji wale ni kama wale ni waajiriwa, wako pale kwa ajili ya kupata pesa na kufanya kazi yao ipasavyo. Kama kazi yao wanaifanya lakini hawapati chachu ya kufanya wafanye kazi yao, wataifanyaje kazi yao ipasavyo? Wachezaji wanatusaidia sana. Wachezaji wamemlea sana yule kocha, wamejituma sawa sawa. Yaani wachezaji kwa wanacheza jitihada zao. Ndio maana unaona mpaka tulikuwa tunashinda mechi hizi zote. Kocha tulikuwa hatuna. Wachezaji wanajituma. Leo tunaanza kuwasema wachezaji kwamba hawatuheshimishi. Wachezaji wametuheshimisha sana, mechi zote tumeshinda hizo. Wacha wacheze hivyo, tukipata mtu sahihi na tukipata viongozi sahihi, wachezaji watajituma. Simba tuna wachezaji wazuri bana.
Shukrani.
Nashukuru.